Vile nilisema January, si nitasema maneno. Mnangoja. Mnangoja. Nĩmwetereire. No nginya twĩbange mũthenya ũngĩ tũtikekore irima rĩrĩa tũrĩ. Atiguo? Na rĩngĩ yuraga ĩkĩaga tũtigacokia kara harĩa gekire atĩa? Na ningĩ mũno makĩria tũtingĩtahĩka tũcoke tũrĩe kĩ? Na inyuĩ nĩ mũkwenda gũtahĩka? Koguo ndĩmwĩre mũtikamake na nĩ tũracaria arata. Nĩ tiguo? Tũracaria arata aingĩ tondũ thabarĩ ĩno tũgũthiĩ tũrĩ ithuo. No tũtanarĩkia kũiguithania na ũrĩa tũgũikara rĩ, twambe twĩba na tũthondeke maũndũ maitũ wega.
Lale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Rigathi Gachagua kuweza kufungiwa na watu wa Naivasha. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi vijana, Rigathi Gachagua aliweza kufungiwa na watu wa Naivasha, ambapo watu wa Naivasha walitaka aweze kuambia mipango yake ya 2027, ambapo ukikumbuka huyu Rigathi Gachagua ni mtu ambaye aliweza kubanduliwa kutoka mdogo wake rais, na baadaye kuweza kupelekwa nyumbani, ambapo ameonekana kuweza kushika siasa haswa upande wa Mount Kenya. Kumbuka vizuri Rigathi Gachagua aliweza kutolewa kwa kusemekana yeye ni mtu mkabila ama mbinafsi, mtu ambaye anapendelea kabila moja humu nchini Kenya, ambalo ni binafsi. Basi ameonekana kuweza kupata umaarufu zaidi na zaidi, na hivi jana wakazi wa Naivasha walionekana kuweza kumuuliza maswali na kuweza kumfungia, ambapo alikuwa kwenye ziada zake na kuweza kumwambia kana kwamba atoe ama awaambie maoni yake, anapanga vipi kuhusu mwaka wa 2027, ambapo aliweza kuambia mwaka wa 2027, ambapo aliweza kuambia mwaka wa 2027 basi ataweza kutoa habari ambazo yeye mwenyewe ameweza kupanga na wale ambao ataweza kushikana nao. Ukikumbuka hivi juzi alionekana kuweza kushikana na Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ambaye ni mtu ambaye ni wa upinzani, amekuwa akipinga serikali zaidi na zaidi, ambapo ukiona vizuri Rigathi Gachagua ameonekana kuweza pia naye kuchukulia mtindo wa kupinga serikali zaidi na zaidi, na kuonekana kupendwa na wananchi haswa upande wa Mount Kenya, ambapo anaonekana kuweza kumshangilia. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande wa Naivasha jana.
Najua mimi ni mtu ya kusikiza raia. Mimi nasikiza wananchi. Wananchi wameniambia na nimesikia na nimekubali. Sisi hatuna deni ya mtu. Si ndio? Kwa sababu hii maneno ya deni, kulipa deni ndio imetuletea hii hasara. Si ndio? Hii maneno ya kulipa William Ruto deni ndio imetuweka kwa shimo. Si ndio? Unajua sisi tulikuwa waungwana. Tukaenda kulipa deni bila kujua ni nani tunalipa. Si ndio? Si ametugeuka? Ametugeuka? Ni wangapi wanasema Ruto ametugeuka? Sasa sisi, mimi nimeambiwa na watu na nimesikia, nitafute viongozi kwa sababu ya sera, nitafute viongozi ambaye tutaelewana, nitafute viongozi ambaye ni wa hekima, nitafute viongozi ambaye ni wa ukweli, lakini sio kwa sababu ya
Walionekana kuweza kumshangilia zaidi na zaidi, akiweza kuambia by January ataweza kupeana mwelekeo ambao utaweza kuonyesha kana kwamba atapigania kiti cha mwaka wa 2027, ambapo wananchi wamemngojea kwa kasi zaidi na zaidi, wengi wakionekana kuweza kuchoka na serikali ya Zakayo ama serikali ya Rais Ruto, ambapo wengi wameweza kumuita majina tofauti tofauti. Ukiangalia kwenye mitandao, wengi wanamuita Kasongo Zakayo, ambapo wengi wameonekana kuweza kuchosha. Basi Rigathi Gachagua ameonekana kuweza kujitia kitanzi, kuweza kupambana na Rais Ruto mkono kwa mkono mwaka wa 2027, ambapo aliweza kuambia wakazi wa Naivasha wasiwe na wasiwasi na makosio yake, basi hataweza kukosa kuchukua kile kiti, basi waweze kuwa wapole zaidi na zaidi, ambapo walikuwa na wabunge wengineo. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande huu.
Thank you. Thengiũ mũno andũ aitũ, nĩ mũkũgeithania. Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, mũrore magũkumia, amwararamerie mũhaka, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari. Aya, aya, sema hapo.
Naivasha oye! Naivasha oye! Naivasha oye! Riggy G oye! Sisi kama wakazi wa Naivasha